Mtazamaji wa Global TV Online, tuko hapa Kinondoni makaburini. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 4 2021. Tunafahamu leo pamoja na kwamba ni kumbukumbu ya hayati Karume, lakini pia ni kumbukumbu ya ndugu yetu Steven Kanumba, ambapo tumefika hapa makaburini tukakuta baadhi ya wasanii ambao wapo hapa. Tukamkuta pia Mama Kanumba, mama wa marehemu ambaye tuko naye hapa. Tumekuta wakisafisha kaburi, lakini pamoja na ibada fupi ambayo imefanyika. Tunafahamu Mama Kanumba anaishi maisha ya marehemu mwanawe kila siku kwa sababu ndio kitu ambacho kiko moyoni mwake. Lakini tunataka kufahamu kwa siku ya leo kumbukumbu hii ya Kanumba ameweza kuyaishi vipi maisha ya marehemu Steven Kanumba, Mama Kanumba?
Maisha anayoishi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ameweza kunipa pumzi, ameweza kunipa uvumilivu mpaka nimeweza kufikia hapa. Kumwenzi Kanumba, mimi nafanya ibada, naweka dua kama mlivyotuona hapa. Tumekuja hapa, tumekusanyika dini Muislamu, Mkristu, kwa hiyo tumeweka ibada na dua, tunamuombea Mungu ampumzishe mahali pazuri. Na tumeenda sehemu zote kwa Seti na kwa Kanumba.
Wakati mwingine kama ambavyo ulikuwa ukisema kabla hatujaanza kuzungumza kwamba mzigo uliopo kwenye kichwa cha mwenzio ni ngumu kufahamu uzito wake. Mara nyingi watu wanakuwa wanasema sasa Mama Kanumba miaka imeenda, analia kila siku, si anyamaze afanye maisha mengine, labda hawezi kuacha tu maisha yakaendelea, kwa nini hakubali?
Mimi kama ningekuwa sikubali ningekuwa nimeshajiua. Lakini mimi nimekubali, ila siwezi kuacha kumtaja. Mwalimu Nyerere kafa tangu mwaka 99, lakini bado tunamuenzi na tunamtaja. Itakuwaje Kanumba? Na isitoshe Kanumba ni mwanangu miezi 9 tumboni. Nitaachaje kumtaja? Lakini maisha yanaendelea. Na mimi imani yangu ni ya Kikristo, nasema najipa faraja kwamba iko siku tutaonana. Kwa hiyo wale wanaochukia mimi kumtaja Kanumba nawapa pole. Yesu Kristo aliondoka, hajaja, lakini bado tunamtaja. Itakuwaje Kanumba nisimtaje?
Na tumekuwa tukiona kila mwaka kuna utofauti wa uadhimishaji. Tunaona unakuwa kuna watu mbalimbali wa karibu wa marehemu Steven Kanumba, pengine labda ni hali ya hewa au ni kitu gani hatukuwaona eneo la tukio hapa, wasanii wenzie ambao walikuwa wakiishi naye, wakifanya naye kazi na kwa maisha ya karibu zaidi.
Unajua kila kitu ni jinsi unavyoguswa. Alafu kama unavyosema siku zinaendelea, yani zinazidi kuwa nyingi. Kwa hiyo mzigo unabaki na wewe, mhusika mkuu. Kwa mfano kama leo mvua, labda foleni nini na nini, lakini mimi kama mimi na familia yangu na hao wengine walioguswa hawakuiona mvua, hawakuona foleni, wakaamua kuchukua muda wao kuja hapa. Kwa hiyo siwezi kumlaumu mtu yeyote, ila aliyehudhuria namshukuru na ambaye hakuhudhuria namshukuru.
Katika kuishi maisha ya mtu, moja ya kitu ambacho unaweza kufanya kwa kumuenzi, kama ambavyo umesema tutumie kuenzi, unaweza kufanya kitu kile ambacho yeye alikuwa anapenda kukifanya. Tukiangalia sasa sanaa, ambapo na leo naona kuna wasanii wengi ambao umesema wachanga wanaanza, lakini tuko nao hapa katika kuenzi maisha ya Steven Kanumba. Kwenye tasnia, wewe unamuenzi vipi?
Mimi kwanza nimeamua kuingia kwenye tasnia, japokuwa nilikuwa nacheza wakati wa usichana. Baada ya kuondoka kwake nikaamua kuingia kwenye tasnia, ni njia mojawapo ya kumwenzi. Na hawa uliowaona hapa ni kikundi cha Kanumba the Great ambacho kiko chini yangu, na hawa wameamua tuwe pamoja, tushirikiane katika kumwenzi kazi za alizokuwa anazifanya Kanumba.
Kwa na wewe sasa hivi umeingia kwenye movie.
Sana.
Tunakushukuru kwa muda wako, lakini tunakupa pole kwa sababu tuna imani unapitia kipindi kigumu kila inapoitwa leo.
Ni kweli mazoea huwezi, ila wewe kumpa pole mwenzio ni rahisi, lakini subiri yakikufika ndio utakumbuka, ha, kumbe Mama Kanumba alikuwa analia. Lakini kwa hivi, kwa vile hujapatwa na janga lolote, utasema Mama Kanumba kila siku kulia kupayuka. Subiri yakufike ndugu yangu. Alafu mtu aje akuulize kwa nini unalia muda wote huo, nafikiri utachukua panga umpige umkate nalo. Mzigo wa mwenzio huwezi kujua uzito wake. Mimi ni miaka 9 lakini naiona kama jana. Lakini nasema asante Mungu, bado na nguvu zangu, napumua, naweza kutembea. Namwambia asante Mungu, na katika kipindi chote nitakachoishi duniani sintaacha kumlilia mwanangu wala kumkumbuka mwanangu, kikubwa na kumuombea. Asante.
Asante pia. Mtazamaji wa Global TV Online, tunakushukuru sana kwa kufuatilia tangu tumefika hapa katika kaburi la marehemu Steven Charles Kanumba, ndugu yetu ambaye tunafahamu tarehe kama ya leo ndio alituacha, na leo ni miaka 9 katika kumbukumbu yake.
Tumekutana na wasanii mbalimbali ambao wameamua kumwenzi kwa vitendo, lakini kumwenzi kwa imani, kwa kujumuika na mama wa marehemu hapa katika sala fupi, lakini na kuonyesha heshima zao kwenye eneo hili. Asante kwa kuangalia Global TV Online. Jina langu ni Aisha Hussein, nyuma ya kamera yuko Salim.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.